Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 26 Januari mwaka 2024, Wizara ya Maliasili na Utalii ilisaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utalii katika eneo la Kihesa Kilolo mkoani Iringa kupitia mradi wa Regrow. Aidha, tarehe 27 Januari mwaka 2024, mkandarasi alikabidhiwa eneo la ujenzi na kuanza kazi. Mkataba huo ni wa miezi 12 na unatarajiwa kukamilika mwezi Januari mwaka 2025. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2024, ujenzi wa jengo hilo umefikia asilimia 15 na ujenzi unaendelea.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwanza majibu hayo ni kweli kweli kabisa. Ninawapongeza sana serikali na mratibu wa REGROW ndugu Sanya pamoja na wizara kwa kazi kubwa mliofanya kwanza ujenzi wa kituo hiki. Lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa moja ya mkakati mkubwa uliotumika kuinua utalii nchini kwa miaka mitatu iliyopita ni kupitia Royal Tour. Je, ni lini mkakati kama huu wa Royal Tour utatumika pia kupromote utalii kusini? Swali langu la pili, utalii wa vyakula ni moja ya vitu ambavyo watalii wengi wanapenda. Ni namna gani wizara iko tayari kutusaidia kama Iringa Manispaa ili tuweze kujikita kwenye utalii wa vyakula, hasa ukizingatia kwamba sisi huwa tuna vyakula vingi ambavyo watu wengine hawana kama nyama? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jesca Msambatavangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama tulivyoeleza wakati wa bajeti yetu, baada ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, tumezindua filamu nyingine inaitwa Amazing Tanzania. Sasa hivi tuko kwenye kazi ya kupromote filamu hiyo ili tuweze kuona jinsi ambavyo inaweza kufungua soko la utalii kwenye bara la Asia. Tutafanyia monitoring ya mafanikio ya filamu hiyo ili tuweze kujipanga kuweza kutangaza maeneo mengine zaidi kupitia filamu za namna hii. Kuhusiana na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, katika kukuza utalii wa nyanda za juu kusini, tumekuwa na shughuli mbalimbali tunazozifanya. Mojawapo ni utalii wa kiutamaduni. Ninawaomba wananchi wa ukanda huu kupitia dirisha hili la ukanda la utalii wa utamaduni waweze kuendelea kujiunga na kuonyesha mahitaji ya kufanya shughuli hii ya utalii wa utamaduni kupitia mambo haya ya chakula ili mradi uweze kuwafadhili.